Na ni mzee wa fact. Mimi nishasema hili jina ipo siku litakuja kunidhuru, kwa sababu naamini ukweli ni Mungu, uongo ni shetani. Mimi nataka niwaambie hata huyo mtu aliyetoka hapo shabiki wa Azam, nataka nimwambie kitu kimoja. Kwa the way Simba Sport Club alivyokuwa anacheza, hata zingechezeka dakika 500 au 600, bado Simba alikuwa anaongoza ule mchezo na alikuwa ni favorite wa kuchukua pointi 3. Kwa sababu gani? Ukiangalia ule mpira, na mimi nataka niwaambie hivi, hawa marefari ndo hawa marefari ambao walikuwepo tangu way back mpaka saizi, ndo hawa ambao tunategemea. Sisi juzi pale kwenye ngao ya jamii, kama unakumbuka, yule mchezaji alikuwa ni Heri, nani Ramadhani Kayoko.
Kayoko.
Umeona? Tumenyongwa kabisa, yani tumenyongwa kabisa, kila mtu mpaka mashabiki wa Simba naona kabisa kama pale yeye kweli Yanga ananyongwa, lakini sisi tukasimama kidete, end of the day tukafanyaje? Tukashinda mchezo. Azam, na mimi nasema hivi, kuzungumza leo kwenye Bongo FM, mimi Azam FC namtoa katika wale mafarasi watatu wa kugombania ubingwa. Azam FC rasmi nimeshamtoa.
Au unamtoaje kufungwa mechi moja?
Namtoa pointi 7 mpaka saizi ni pointi 7, yupo nyuma maana amefunga mechi moja, amedondosha pointi 2 kwenye michezo miwili, mingapi?
Si amefunga mechi moja tu.
4. Na hizi 3 7. Sasa kwenye pointi hizo 7 Yanga anaweza akapoteza michezo miwili. Of course nazungumza hivyo kwenye mpira inawezekana, lakini ni kazi ngumu. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie hivi, kwa jinsi mchezo ulivyokuwa jana, Azam FC amecreate nafasi moja, kale kashuti ka Faisali. Simba Sport Club dakika zimeongezwa hata dakika 5, Simba jana akapiga goli la 3. Kwa hiyo nataka niwaambie kitu kimoja Azam FC ni kwamba muendelee kutengeneza kikosi chenu. Mimi naona kabisa haipo timu ya kwenda kupambania ubingwa msimu huu, isipokuwa mimi namweka Simba Sport Club na Yanga ndio favorite ya kwenda kuchukua ubingwa, kwa sababu Azam FC sioni.
Ah, nyie zamani si mlikuwa mnawatoa Simba kwamba Simba hawezi kuchukua ubingwa. Sasa mnawarudisha tena.
Mimi na kwa namna alivyocheza Simba jana, na mimi nishasema ni mzee wa fact, nazungumza fact. Ukweli ni Mungu.
Kwa hiyo Simba wa moto.
Simba ni wamekuja vizuri kwenye hizi mechi mbili ya kimataifa na ya ligi kuu, na jinsi walivyocheza na Azam, ambao Azam tuliwapa favorite ndio kuchukua ubingwa. Kama wamecheza vile, wakiendelea hivi, sisi Yanga kweli tumepata mpinzani. Na mimi naamini ligi ya mwaka huu nafasi ya 5 kwenye renki za kimataifa ligi bora tutapanda zaidi, kwa sababu ushindani upo. Tulishuka kwa sababu Yanga amempiga Simba 7-2 msimu uliopita, tumemfunga Azam goli za kutosha. Ndio maana wakaona bana hapa hapana ushindani, ligi ikashuka. Lakini kwa average Simba jinsi anavyokuja, mimi nafurahi kwamba tunaenda kupata.